Watu wanajipanga kwa hila kuliko kwa haki. Ukiona hata wasiokwenda kanisani, wasio na imani, nao wanasema wafanye nini? Geuka, acha kushupaza shingo. Kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu katika ibada hii tunalipata kutoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 7 mstari mmoja tu wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8, ninasoma kwa msaada wa Bwana. Wana wa Israeli wakamwambia Samuel, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Nitarudia. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Neno la Mungu. Tuombe. Mwenyezi Mungu uliye neno la uzima, tunakushukuru na kukuabudu katika nafasi hii, na tunakukaribisha utulishe neno lako la uzima, kwa maana neno lako ndio uzima wetu. Unene nasi kupitia neno hili, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Wapendwa wanatamasha, wapendwa sana wenyeji wetu wa jimbo hili la Kyerwa, mpendwa sana mgeni wetu rasmi katika tamasha hili, mwenyekiti wa vijana wa kanisa letu, mwenyekiti wa taifa wa vijana wa KKKT, wapendwa waamuzi ambao mmefika kutusaidia katika kuangalia masuala ya kiufundi katika uimbaji, na ndugu zangu wapendwa mliofika hapa, ninapenda kuchukua nafasi kumshukuru Mungu kwa kutuleta salama na kutufikisha hapa Nyaruzumbura. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, mwaka huu tamasha letu linaongozwa na kundi la tatu katika matamasha yetu ya kidayosisi. Mwaka huu ni tamasha la kwaya mchanganyiko ambao wengi wao ni vijana, kwa hiyo tunaita ni tamasha la vijana la uimbaji kwa mwaka huu. Tunakamilisha mzunguko wetu, kwa hiyo mwaka kesho tutaanza na wanawake, mwaka utakaofuata wanaume, alafu tutarudi tena vijana. Bila shaka wakati huo walio vijana sasa watakuwa ni wazee na watakuwa wamehamia katika makundi yale mengine. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wazee na wanaimba leo, na washauri sana leo wajione ni vijana, ili tamasha letu liweze kunoga. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, napenda nimshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kushiriki pamoja nanyi katika tamasha hili. Kulikuwa na uwezekano nisiwepo, na tarehe hii ilibadilishwa mara mbili ili kuniwezesha kuwepo, na mimi namshukuru Mungu kwamba nipo, nimeweza kuliona hili. Sina hakika kama nitaona mengine atakayobaki, lakini at least hili hata nikizimia hapa sasa wakati nahubiri nimekwisha kuliona. Bwana asifiwe. Sasa tutafakari kidogo neno la Mungu, na siku kadhaa zilizopita nikiwa nimeongozana na msaidizi wa askofu na katibu mkuu, tulikwenda mahali fulani ambako lengo lilikuwa ni harambee. Sasa wenyeji wetu waliamua wasiwe na ibada, kwa hiyo tukaingia moja kwa moja kwenye nini? Harambee.
Mgeni rasmi akatushushua mwishoni mwa harambee, akasema mimi ni kuja hapa nikitegemea, yani kabla ya mambo yote lazima tufanye nini? Tusikie neno la. Tukaona aibu wote, tukatamani kuingia chini ya viti. Sasa hata sisi kwa sababu watu wamesuka leo vifusi vyao, wana masare huko, tutayaona hivi karibuni. Jaribio lilikuwepo kwamba tukifika hapa baada ya chai tuanze kufanya nini? Tuanze kuona vifusi. Lakini Mungu akatusaidia tukasema, jamani, tujibane angalau saa moja tusikie neno la Mungu ndipo tuje kuona vifusi. Na watu hapo wana usingizi, wamekesha kwenye saruni. Kwa hiyo tuvumiliane kidogo kwa saa moja tuweze kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusikie neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kama mlivyosikia mstari huo mmoja katika kitabu cha kwanza cha Samueli, wana wa Israeli wanamuomba Samueli wakisema, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu. Hilo neno ni kubwa. Mungu ni wa wana wa Israeli, wanashindwa kumlilia wenyewe, wanamuomba Samueli afanye nini? Amlilie Mungu wao kwa ajili yao. Sijui tunaelewana eh? Yaani wewe Mungu amekuumba, unashindwa kumlilia, lakini unakimbia kwa Mwamposa amlilie kwa ajili yako, unakimbilia kwa Bagonza amlilie kwa ajili yako, unakimbia kwa mwinjilisti amlilie Mungu wako aliyekuumba wewe, badala ya wewe kumlilia Mungu. Hilo ndio neno ambalo ningependa tulitafakari. Swali la kujiuliza haraka unaposoma mstari huu, huyu Samueli aliwafanyia nini wana wa Israeli hadi wampende na kumwamini kiasi hiki? Walimfanyia nini? Samueli aliwafanyia nini mpaka wakaona wamwamini, wamwombe yeye ndiye amwombe Mungu, labda Mungu atamsikia yeye badala ya kuwasikia wao? Kitu gani kiliwafanya wamsikilize Samueli? Ukisoma sura nzima ya 7 ya kitabu hiki cha Samueli utaona kuwa Samueli, huyu Samueli alikuwa na sifa kuu tatu, na ndizo zilizofanya wana wa Israeli wamwamini, wamwendee na kumsihi amlilie Mungu wao kwa ajili yao. Sifa ya kwanza, uwezo. Alikuwa na uwezo. Mungu alimjalia vipawa vingi Samueli, na Samueli akavitumia vizuri. Kuna watu Mungu amewajalia vipawa lakini wanavitumia vibaya. Tena kwa kuwa leo tuna kwaya, tuanzie kwenye kwaya. Mungu amekujalia kipawa kizuri cha kusoro kwenye kwaya, lakini wewe nyodo nyingi, nyodo nyingi, mpaka unawafanya wanakwaya waende kulimia shambani ndipo utasoro. Kwa hiyo Mungu alimjalia Samueli vipawa vingi na bado Samueli akavitumia vizuri vile vipawa. Alimsikiliza Mungu, alikuwa na uwezo wa kuona mbali na alikuwa na hekima ya kuamua nini cha kufanya wakati wa shida. Huo ni uwezo. Uwezo huo ulimpa heshima sana Samueli, ukampa heshima ya kusikilizwa na kuaminiwa na watu wengi. Hata maadui zake, wapinzani wa Samueli, walimpinga, hawakumpenda, lakini walikuwa tayari kumsikiliza. Sijui mnalielewa hilo. Pale ambapo mtu hakupendi, ni mpinzani wako, lakini anakuamini, yani yuko tayari kukusikiliza, anakusikiliza. Katika maisha yetu haya yaliyojaa migogoro na mivutano mingi, kuna watu, mlishike kwa hekima hili, kuna watu ni hasara kutowasikiliza.
Ni hasara. Usipowasikiliza nini? Ni hasara. Usipowasikiliza ni hasara. Na ni hasara pia ukiwasikiliza. Yaani mtu yule yule usipomsikiliza nini? Na ukimsikiliza ni nini? Ni hasara. Usipowasikiliza unakosa mengi. Kwa hiyo ni hasara. Ukiwasikiliza wanakushawishi hata kama huwapendi. Yote ni hasara. Usipomsikiliza ni hasara kwa sababu utakosa mengi. Lakini pia ukimsikiliza anakushawishi hata ile misimamo yako inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo unapata hasara. Ulikuwa na kamsimamo kako umeshikilia, ukimsikiliza unashtukia umevaa nini? Umetenguka. Sasa huyo ndiye alikuwa Nabii Samueli. Ukikosa kumsikiliza unapata hasara, ukimsikiliza unashawishika na kuachana na misimamo yako. Kwa hiyo alikuwa na uwezo. Alikuwa na uwezo. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, tabia nzuri na mwenendo mzuri. Samueli alikuwa mwadilifu. Alitenda kama alivyosema, iwe mafichoni au hadharani, alikuwa ni yule yule Samueli asiyegawanyika. Kuna watu ukikutana nao kanisani ni malaika, ukikutana nao chodoro ni mashetani, si ndio? Ukikutana nao Jumapili ni malaika, ukimkuta ofisini amefunga tai ni afisa wa serikali, shetani mara 10. Sio Samueli. Samueli awe hadharani au mafichoni, alikuwa ni mwadilifu asiyegawanyika. Watu walimwamini bila kulazimishwa. Akisema jambo hakuambia watu jamani, nipigieni makofi ya kutosha. Si mnawaona wengi siku hizi, anasema jambo anaona mmekauka, anasema pigeni makofi bwana. Kwa nini utulazimishe kupiga makofi? Sisi tukishawishika si tutapiga? Sasa kwa nini utukumbushe eti piga mengi zaidi? Kwa nini utuambie hivyo? Hakuwa hivyo Samueli. Aliitanguliza Israeli katika kazi zake, na ndipo watu wakamsihi aongee na Mungu. Watu walimwona wakamwamini, walimwona wakamsikiliza, wakamsihi aongee na Mungu wao. Ndugu zangu wapendwa, uadilifu ni msingi wa kusikilizwa. Kuna watu wamebobea sana kwa hila na udanganyifu, kiasi kana kwamba akisimama kuongea hata kabla hajatamka jambo, wote bila kushawishiwa mnakuwa mnajua atasema nini, kwa sababu mnamjua ni mwongo mwongo. Yaani hata hajasema sentence, nyie mmeshafika kwenye nukta ambako ataishia. Hawapo watu wa namna hiyo, waongo waongo. Na sasa ni wakati wa uchaguzi mkuu, kuelekea uchaguzi mkuu, waongo ni wengi kuliko wa kweli. Akisema maneno 20 chukua mawili tu. Unaweza kuwa usiku wa manane akasema tayari kumekucha, toka nje uangalie mwenyewe. Sifa ya tatu ya Samueli, mahusiano mtandao. Mahusiano mtandao. Samueli alijua namna ya kuhusiana na watu wa aina zote. Aliongea lugha yao, alionyesha huruma kwa shida zao, aliwatia moyo katika jitihada zao. Hakuwakatisha tamaa wala kuwadharau. Mahusiano ni kiini cha kusikilizwa na kuaminiwa. Kuna watu ambao hawezi kuhusiana na watu wa aina zote.
Kipato kikiongezeka kinamfanya aongee na wenye kipato kama yeye. Cheo kikipanda lazima aongee na wale walika yake kicheo, si ndio? Cheo kikipanda wale tikatuna kidogo, mabega yanapanda. Kwa hiyo anaongea na watu wa aina yake, sio Samueli. Samueli aliongea na watu wa aina zote, aliwatia moyo, hakuwakatisha tamaa, hakuwadharau. Katika jamii yenye matabaka na mivutano, imempasa kiongozi aaminiwe na matabaka yote ili aweze kuyapatanisha. Ndiyo kazi ya kiongozi. Samueli alikuwa na kibali hicho. Ndio maana wana wa Israeli wakamwambia, usiache Samueli, usiache kumlilia Mungu wetu kwa ajili yetu. Ndugu zangu, wana tamasha la uimbaji mwaka huu wa 2025, kanuni hizi au sifa hizi za Samueli bado zina umuhimu hata kwetu. Huwezi kusikilizwa wala kuaminiwa ikiwa huna uwezo. Kama huna uwezo, si rahisi kusikilizwa wala kuaminiwa. Kama huna tabia njema, huwezi kusikilizwa wala kuaminiwa. Kama huna mahusiano mema na watu, huwezi kusikilizwa, huwezi kuaminiwa. Na kama huna vitu hivi, badala ya watu kukuomba uwaombee kwa Mungu, wao ndio wanabeba mzigo wa kukuombea wewe. Tumeelewana kwamba badala ya watu kuja kukusihi tunakuomba utuombee kwa Mungu, yaani wakikuona wanasema aisee, tufunge kwa ajili ya huyu ndugu yetu, tumuombee. Wao ndio wanafanya nini? Wanakuombea. Si vibaya, sio vibaya kukuombea. Tena wengine wanaweza kufunga kwa machozi kwa ajili yako. Watu kukuombea si vibaya, lakini ukiona hata wasio na kawaida ya kuomba wanalazimika kuomba kwa ajili yako, ni vyema kugeuka nyuma, ukazibua masikio ili uone na kusikia. Sasa taifa letu linapita katika kataharuki ka aina fulani. Kuna watu wameitisha maombi ya novena, na sisi tumeitisha maombi tarehe 31 tutaomba kwa ajili ya taifa. Hata wasio kwenda kanisani siku hizo wanasema tuombe. Sasa ukiona hata wasio kwenda kanisani, wasio na imani, nao wanasema wafanye nini? Geuka, acha kushupaza shingo. Ukiombewa na wasioomba kawaida, yaani watu hata kuomba, hata akiingia kanisani baada ya kuangalia huku anaangalia huku, hajui hata watu wanaangalia, naye anasema tufanye nini? Tuombe. Geuka, badilika, badilika. Kuna kitu kisicho cha kawaida kinapita. Na mwaka huu kama nilivyosema, tuko katika mwaka wa uchaguzi. Tunaona watu wanahama vyama, tunaona watu wanajitoa ufahamu, tunaona watu wananunuana kama karanga na njugu. Hata hapa mpo mlionunua wajumbe hawapo hapa. Haiwezekani umati huu tukose wajumbe. Wajumbe wangapi? Wanyoshe mikono. Bwana asifiwe. Leo mtoe sadaka kubwa kwa sababu mmepata nyingi wakati wa kura. Kiona watu wanatishana, watu wanatukanana, watu wanajipanga kwa hila kuliko kwa haki, ujue kwamba kuna jambo lisilo la kawaida. Na hali ilivyo inatisha kidogo. Nimesema mahali mimi ninamwogopa mtu asiyeogopa hali tulionayo. Yaani yule asiyeogopa mimi ndiye anayefanya nini? Ndiye anayemwogopa.
Watu wema, wasafi, waadilifu wanasita kuwa viongozi kwa sababu uwanja wa siasa umevamiwa na watu wa ajabu ajabu. Walio wengi wameamua kukaa kimya na wanajifariji, hata kimya ni jibu, hata kimya ni jibu. Wala mkifanya hivyo, waovu hawaogopi kimya. Watu waovu hawaogopi nini? Hicho unachosema hata kimya ni nini? Mwovu haogopi nini? Kimya. Uovu lazima ukemewe. Uovu lazima ufanye nini? Kama huwezi kuukemea, nuna. Kama huwezi kuukemea uovu, fanya nini? Nuna. Kwenye majira yenye changamoto kama hizi, watu wengi hurudi nyuma na kukata tamaa. Tunakumbuka hata wakati wa Bwana Yesu, tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 6, wengi walirudi nyuma. Alipowaambia mambo magumu, wengi walifanya nini? Walirudi nyuma wasiambatane naye. Na yeye akawauliza waliobaki wale. Kundi kubwa wamerudi nyuma, lakini wengine wakabaki. Akawauliza, na nyinyi mnataka kwenda? Nendeni muwafuate hao waliofanya nini? Waliondoka. Bahati nzuri wakamjibu akasema, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ninawaalika nyote tubaki kwa Yesu. Turekebishe vipaumbele vyetu. Kinachotusumbua ni vipaumbele vyetu. Hivi sasa taifa letu limegawanyika katika mapande mawili makubwa ya vipaumbele. Kundi la kwanza linamtanguliza Mungu, baada ya Mungu nchi, baada ya nchi chama. Kwa hiyo Mungu, nchi, chama. Na kundi la pili, chama, nchi, Mungu. Wewe uko upande gani? Mungu, nchi, chama. Kundi la pili, chama, nchi, Mungu. Uko kundi gani? Uko kundi gani? Wengi wako kimya, labda ni wajumbe hao. Ukiona mtu anatukana, anateka, anaua, ananyamazia uovu, anapiga watu wasiokuwa na hatia kwa kisingizio cha kutii amri na maelekezo toka juu. Juu sio mbinguni, juu mahali fulani. Ukiona mtu anapata kigugumizi kutamka neno haki, ukaona mtu anabagua watu kwa kuangalia itikadi zao, dini zao, ujue huyo kipaumbele chake cha kwanza ni chama, baadaye nchi. Mungu wangapi? Watatu, akiwa amechoka. Zawadi yake mtu huyo, zawadi ya mtu huyo ataipata hapa duniani. Tena pale chama kile kile alichokitanguliza kitakapomsahau na kuwakumbuka aliyowatesa. Ndio zawadi nzuri ya mtu wa namna hiyo. Unajitia kimbelembele, unatesa watu, unabagua watu, alafu chama unachokitetea kina kuacha, kina wakumbuka uliowatesa. Ndio zawadi nzuri. Ndugu zangu wapendwa, Samueli awe mwalimu wetu, atufundishe kuheshimu uwezo, atufundishe kuhusu tabia njema na uadilifu, atufundishe kuhusu mahusiano. Na hayo matatu yakikamilika, wewe ni raia mwema hapa duniani na hata huko mbinguni. Na hili ndilo neno la Mungu.